Leo tuboreshe kidogo. Tunaenda kujifunza jinsi ya kununua tokens. Kwanza kabisa, kwa kuwa sasa hivi bado ziko kwenye testnet, inabidi uje kwanza huku uchague neno testnet kwanza, kwa sababu bado ziko kwenye majaribio, hazijaenda kwenye mainnet halisi. Kwa utakuja kuchagua huku. Ila tungekuwa tuko kwenye upande wa mainnet, ungeacha hivyo hivyo. Haya. Baada ya hapo sasa utakuja hapa kwenye tokens hapa, utapagusa hivi. Ukishapagusa sasa, utakuja kubonyeza hapa kwenye more tokens, sawa? Utakuja kugusa kama hivi. Sawa, sasa mimi kuna token niko naitafuta. Usipoiona hiyo token unayoitaka, unakuja kubonyeza hapa kwenye next, unagusa hivi. Sawa. Kama hujaiona token unayoitaka, unaweza ukaja ukaisearch hapa ukaandika. Mfano kama mimi niko naitafuta hii token moja inaitwa na ngoja tu. Yes. Mimi token nilikuwa naitafuta ni hii hapa, inaitwa Namtha, si Namthongoli. Haya, mimi nataka hii hapa. Haya, ukishaichagua hiyo token sasa utakuja kwanza kui-enable, yani kuiwezesha ili iweze kuonekana. Sasa utagusa hapa kwenye enable. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kuiwasha hiki ki notification hiki. Sawa, kama hivi. Haya, sasa unakuja kuconfirm changes, ambapo sasa utakuja kulipia fee ya Pi 0.01. Yaani wewe unakiwasha, wewe unakizima, lakini labda lazima akukate. Sawa. Haya, kwa tukitani on. Haya, tusubiri kidogo. Yes. Kwa hiyo sasa tayari imeshakuwa on. Sasa unaweza ukaendelezea hapa hapa kuiswap au unaweza ukabonyeza hii X, sawa, ukaenda kuitafutia kule, sawa. Kwa mimi ngoja nibonyeze huu mkasi huu. Haya, baada ya hapo sasa unaweza ukarudi sasa hapa my enabled token hapo. Haya. Haya, kwa tunagusa hapa kwenye my enabled token. Baada ya hapo sasa unaweza tu ukarudi tena hapa. Sawa. Tukarudi tu hapa. Haya, sasa token yetu hii hapa. Kama hujaiona unaweza kaja tu kuisearch hapa. Ukiandika tu itakuja. Kwa hiyo utakuja kuifungua. Sasa tunaenda kuinunua, utakuja kubonyeza. Hii ndio sehemu ya kununua au kuiuza hiyo token. Kwa utagusa hivi. Haya, sasa je, unataka uinunue au iuze kwenye bei hii hii ya sokoni? Sawa? Au unataka uchague bei yako wewe mwenyewe? Sawa? Kwa kama unataka uinunue au kuiuza kwa bei iliyopo sokoni, utagusa hapa. Lakini kama unataka uchague bei yako na uitaka, utakuja huku. Ina maana baadaye hiyo bei ikifikiwa itajiuza tu yenyewe automatically au itajinunua yenyewe automatically. Tuanzane kwanza na huku kwenye kwa kutumia bei ya sokoni. Haya. Let's say mimi nina Pi, si ndio hivyo? Nataka nipate na mthadoli, sawa? Ile token unayotaka kuipata lazima ikae juu. Halafu ile token ulionayo lazima ikae chini. Kwa hiyo sasa hata kama ningekuwa sina Pi, sawa? Labda nina boli, ina maana kuja hapa. Yaani hakikisha huku chini ikae token ambayo unayo, sawa? Halafu huku juu ikae token ambayo hauna. Manake unataka ununue hii token ambayo hauna kupitia hii ulionayo, sawa? Let's say ni assume mimi hii Pi kwa mfano sina, ila nina boli. Kwa hiyo nakuja hapa kuchagua boli nilionayo. Unaona? Sawa. Boli, yes, boli hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua boli. Hapa nilikuwa nakuonyesha tu, turudi tu kule kule kwenye Pi. Turudi kule kule. Turudishe ile ile Pi, sawa? Hapa nilikuwa tunataka kukuonyesha kwamba ile ulionayo, sawa, ile token ulionayo inatakiwa ikae huku chini. Ile ambayo hauna inatakiwa ikae huku juu. Sawa. Haya, sasa hapa sasa unakuja kuweka kiasi. Je, unataka ununue hii na mthadoli za Pi ngapi? Sawa. Let's say mimi ngoja hapa niweke, nataka ninunue za Pi moja. Sawa. Kwa hiyo naweka za Pi moja, sawa. Sasa nikiwa na hii Pi moja nitapata na mthadoli ngapi? Sawa. Ina maana utakuja kubonyeza hiki kiulizo. Maana yake unakuwa unataka ujue kwamba utapata ngapi? Sawa. Kwa nikikigusa hiki kiulizo, baada ya hapo kita calculate, utakuja kubonyeza haka kamkasi ili uweze kupata idadi. Sawa. Kwa maana yake nikiwa na Pi moja, kwa nitapata na mthadoli ngapi? 13. Sawa. Kwa sasa kama umeridhika unaweza ukaendelea. Sawa, unaweza ukaendelea kufanyaje? Kuiswap. Ila kama hujaridhika Unaona hizi na mthadoni nitakazopata ni chache. Yaani Pi moja nzima nipate kwa hizi ni chache. Unaweza ukaamua mimi ngoja nitege Pi moja nipate na mthadoli 20 au nipate na mthadoli 15. Sasa usitegee mbali sana, kwa sababu ukitega mbali sana hiyo bei inaweza ikachelewa kufikiwa, sawa? Kwa sababu ili upate hizo na mthadoli zenyewe 20, maanake inabidi hii na mthadoli thamani yake inani ishuke sana, maanake watu waiuze sana, wai exchange sana ili wapate Pi, ndio itashuka. Maana kwa hiyo usitege bei ya mbali. Haya, turudi sasa huku, twende tukatege kwenye bei ya kujichagulia, sawa? Haya, tuje sasa hapa kuitega. Hapa nako nataka uitege kwa bei yako, sawa? Tushuke huku chini huku. Sasa unakuja sasa hapa kuinunua, sawa? Unakuja kuibai. Sasa wewe unaweza ukatega sasa hapa kwamba unaweza ukatega hivi, sawa? Mimi nataka kwa Pi moja nipate na mthadoli labda ngapi? 15, au nataka nipate 16. Umeona? Kwa hiyo ukishatega hivi, manake kwa sababu hizi safu zinakuwa zina tabia ya kupanda na kushuka, zinapanda na kushuka. Kwa hiyo hii na mthadoli itakavyokuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Itakaposhuka thamani ikafika kwamba ukiwa na Pi moja unapata na mthadoli 16, ina maana itajinunua yenyewe automatically. Kwa hiyo au unaweza ukaamua, sawa, ngoja niitege mimi Pi moja, sawa, mimi nataka nipate na mthadoli labda ngapi? 18. Ukishamaliza sasa hivyo, maana yake utafanyaje? Utakuja kubuy order, sawa? Ndio, utakuja kubuy tu kama kawaida. Makato ni yale yale, unanunua unauza, makato ni lazima una submit, sawa? Kwa sababu makato yanaenda kulipa ma validator na watu wengine. Haya. Sorry, naona imefeli kidogo kurudi. Kwa hiyo utarudia tena kutega. Sawa, utaweka kwamba nataka Pi moja, kwa Pi moja nataka nipate na mthadoli 17. Sawa? Kwa hiyo baada hapo utabonyeza hapa kwenye preview order, sawa? Kama hivi. Subirie tena. Ha, naona imegoma. Imegoma, ngoja tupunguze, tuweke labda 15, sawa? Kwa Pi moja nataka nipate na mthadoli 15. Na preview sasa order hivi. Haya. Anyway, naona mtandao unasumbua, lakini ndio hivyo hivyo nilivyoelekeza. Kwa hiyo kishamaliza sasa unaweza kubonyeza hii X iweze kuondoka X hivi. Haya, sasa hii hapa ni my order book. Yaani manake ni kitabu cha miamala yote uliofanya. Sasa mimi hapa nikiangalia sina muamala wote sababu mtandao uligoma.